Kwa kina nikwambia anaitwa Ibrahim Bazireti ndo anaishi Doni.
Brayo. Ndio. Alright.
Mimi unajua plot yetu nadhani sisi ndio tumekazwa kwa sababu kwetu kwa plot ukiingia ndani unaona ukiingia kwa kitu hivi kuna kwanga na ka ubao, nitakaita kaubao tu ketu kenye huyo caretaker anaandikaga wale watu wenye hawajalipa bas kama ile ya shule lakini hapo unaweza toa.
Ndio. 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 Alright. Oh, kama blackboard hivi. Kama ile ya shule. Alright. Alright.
So akikuandika andika sana hapo unaweza kabeba tu kafiche.
Ndio. Ndio.
Hapo kanabebeka.
Alright.
So anaandikaga hapo kwa akajapigiliwa kamesimamishwa tu na stand hivi.
Hakajapigiliwa kwa ukuta. Alright. Alright.
So hapo tunaandika wale watu wenye hawajalipa takataka.
Oh, okay.
Takataka yetu tunalipanga 70 bob.
Alright.
So kama hujalipa pesa ya takataka unapatanga list hapo.
Eh. Okay.
Unajiangalia uko kwa list.
Ama huko kwa listi.
Lakini sasa kwa kina Yabra Buda Doni nilienda nikapata ukuta number 1, ubao iko side ya nje ya ploti.
Eh. Ndio. Ndio.
So wapita njia wanaona ni watu wa ploti.
Okay. Okay.
Na hiyo blackboard yao imewekelewa kwa ukuta, ni permanent, huwezi beba, hauwezi.
Okay. Okay. Alright. Alright.
Na imeandikwa na zile namba kubwa vizuri zinaonekana.
Alright.
Alafu huyo hadi nimechora hiyo katebo hapa.
Alright.
Landlord wao ni mubaya. Nataka nielezee baba hii kitu rent ni nini yenye anajaribu kupigana nayo.
Alright. Alright.
Ajue hii si referendum.
Eh, ndio.
Rent.
Eh, ndio. Ndio.
Rent si referendum baba.
Ndio. Ndio.
Ukuta imeandikwa pale vizuri, house number ndio inaanza juu. So house number zimejipanga hapo 1 2 3 4 5 6 mpaka house number 3 4 16 hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo next ameandika Urando naye pia yeye ni kama retired teacher.
Ndio.
Column next ameandika sawa. Sawa.
Kumaanisha nini? Wao wamelipa, wako sawa? Wako sawa kabisa.
Wako sawa.
Aha.
Column next ameandika bado.
Okay.
Ya mwisho hii ndio iliniua.
Aha. Aha.
Ameandika riski.
Risky.
Riski ile ya una risk.
All right.
Una risk.
All right.
So unapata house number 2 imechapa masawa zote ta Julai, June masawa.
Ndio.
Unapata house number 4 pale iko na tiki ya sawa ya June, lakini hapa Julai ni bado.
Oh, hajalipa.
So riski inakujaga wakati ambapo tick zimepotea kuanzia kitu March.
Eh. All right. We haujalipa rent kutoka March.
Sasa nikauliza Brayo, huyu landlord wenu anawaanika namna gani?
Ndio. Ah, lakini haandiki majina.
Anaandika house number.
Eh, lakini mpita njia atajuaje kama mimi ndo naishi namba 2?
Watu wanachungulia. Kuna majirani wenye wanaka kazi ya kufanya kwa kideo.
Ndio.
Kazi yao ni kuangalia tu house number hii yenye riski, nani anaingia kule? Nani?
Ndio.
Mpaka watu wakikuja kuangalia nyumba kwa hiyo ploti wana confuse landlord.
Ndio.
Shika hii 1000, huyu riski huyu. Huyu riski, huyu atoke huyu.
Ndio.
So watu kwa ploti wako pale kwa ploti yako unaishi, yani jina yako imeandikwa pale nje.
Ndio.
House number 14.
Ndio.
Riski.
Eh, ndio.
Riski.
Ndio, hajalipa tangu Machi mpaka saizi.
Na ndio baba anasema ati anataka kufuta hiyo riski.
Ndio.
Baba anajua rent ni nini? Baba anajua kwamba rent ni kitu funny sana Mwakideu.
Yes.
Rent haitambui wewe ni nani.
Yes.
Kama ile M-Pesa ijalia.
Yes.
Rent hata ukuwa unajua Kiingereza nyingi aje, hata ukuwa wewe ni mtu wa kung'ara masuti aje, hauwezi lipa rent na hizo vitu.
Yes. Yes.
M-Pesa statement ndio kusema kwa rent.
Confirmed?
Confirmed, sent to landlord. Anaenda ikishaingia, anaenda kwa blackboard, classroom, house number 14. Anafuta riski, anaweka tiki kwa saa.
Kwa sawa.
Kwa saa.
Lakini kuna malandlord wako na kazi jamani.
Ai, kuna malandlord wengine jamaa.
Ah, wamejipatia kazi extra.
We, sasa hiyo badala ya kuwa landlord ana repair hapo pipe za maji, yeye unampatanga hapo nje ya plot na duster na chaki.
Eh. Ndio.
Anangoja M-Pesa ile ingia.
Anaandika.
Sasa shida ni ukuwe unalipa.
Sawa. Yes.
Alafu ame confuse house number 14 na house number 13.
Yes.
So yako achange.
Yes.
Ame confuse.
Yes.
Alafu hiyo siku unaingiza mrembo, anaona house number 14.
Yes.
I'm moving into a risky place. I'm risking my life.
Tunarudi katika muda mfupi ujao, msikilizaji.